Tusonge mbele. Jaji aliyetoa uamuzi wa kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 Mugure Thande amehamishwa hadi Mahakama Kuu ya Malindi kutoka Mahakama ya Kikatiba na Haki za Kibinadamu katika Mahakama Milimani. Na uhamisho huu umeathiri majaji wengine 10 wakiwemo David Majanja aliyehamishwa, mtazamaji, kutoka Mahakama ya Biashara na Ushuru hadi kitengo cha kesi za jamii, Hedwig Ong'udi kutoka Mahakama ya Masuala ya Katiba na Haki za Kibinadamu Milimani hadi Mahakama Kuu ya Nakuru. Mugure Thande wa mahakama hiyo, kama nilivyokufahamisha, Mahakama ya Katiba na Haki za Kibinadamu kutoka Milimani hadi Mahakama ya Malindi. Hilary Chemutai wa Mahakama Chemitei kunradhi, wa Mahakama Kuu ya Nakuru amehamishwa hadi kutoka Milimani kitengo cha familia, mtazamaji. Maureen Odero wa kitengo cha familia Milimani amehamishwa Nyeri ama amehamishiwa Nyeri, na Florence Mushemi amehamishiwa kutoka mahakama ya Nyeri hadi Thika, huku Chacha Mwita wa biashara na ushuru kutoka mahakama Milimani akihamishiwa kitengo cha masuala ya katiba na haki za kibinadamu. Diana Kavedza amehamishwa kutoka kitengo cha uhalifu Milimani hadi mahakama ya Kibra na Kahawa. Mtazamaji, hawa ni baadhi tu ya majaji, wapo wengine kama watatu hivi ambao vilevile wamepata uhamisho huo, mtazamaji, akiwemo Teresia Odera ambaye ametoka kutoka mahakama ya Nakuru hadi mahakama ya Kisii na Peter Mulwa kutoka mahakama ya Kiambu kuelekea katika kitengo cha biashara na ushuru katika mahakama ya Milimani. Na mtazamaji, ni msanii, dereva, mwimbaji.